Hayo ya askofu. Sasa tunyoshe mikono juu sana, tupige makofi kwa ajili ya Bwana Yesu. Amen. Mke wangu alishasalimu, nilitaka tu aje hapa auze sura mbele ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa amfahamu kwamba huyu ndio mke wangu, miaka 35 ya ndoa. Sasa tukiwa tumesimama tusalimiane kwa salamu yetu. Sawa jamani, eh? Na ukili si unaumba, eh? Haya tuinue mikono yetu sasa, tupige ile ya nguvu kuliko simba wa Mikumi kule Morogoro. Haya twende. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake, pamoja na Bwana. Naomba tuketi. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, mkuu wa mkoa, pamoja na wageni wote wa serikali mlioambatana na mheshimiwa ndugu yetu mwakilishi wa Vice Chancellor wa chuo hiki cha University of Dar es Salaam, makamu askofu mkuu na kamati yote kuu ya utendaji ya TAG, maaskofu wote wa majimbo, kamati za majimbo, kamati za sehemu, kamati za idara jimbo sehemu, na watumishi wenzangu wa kanisa letu zuri sana, kanisa la Tanzania Assemblies of God.
Tumekuja saa ngapi? Ni sherehe au?
Na wasalimu wote katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Nataka hizi spika zinapiki kweli.
Kwa kawaida maneno yangu huwa ni mengi,
Hebu sikiza zinapiki. Hebu sikiliza.
lakini leo ninayo machache tu
Hebu sikiliza.
ya kuweka msingi wa ukaribisho kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Sikiliza kama zinapiki. Sauti iko chini lakini hazipiki.
Kwanza tunamshukuru Mungu sana. Piga kambi mpaka saa 4 usiku. Kwa hiyo na leo ni siku yetu ya kufunga na kuomba, kwa hiyo hamna msosi. Kwa hiyo mheshimiwa, na sisi tumekaa Tanzania vya kutosha kwa kuwa mikoa tunawafahamu, lakini kuwa na mkuu wa mkoa wa aina yako mwenye kuthamini namna hii, kutupenda namna hii na kutujali namna hii, sisi imetugusa sana. Na hasa tukijua leo ulikuwa na ziara ya waziri mkuu, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa nchi, ulikuwa na uwezo tu wa kusema I am totally occupied, nimebanwa na shughuli, na tungeelewa. Lakini kwamba umeshinda vikwazo vyote, umepangua vikwazo vyote, na leo uko hapa na sisi, sisi tumeguswa sana. Na unapenda ufahamu kwamba imani huzaa imani, Na upendo huzaa upendo, na ukarimu huzaa ukarimu, na sisi tunaupokea upendo wao. Kuhusu mkutano huu Mheshimiwa, mkutano huu ni mkutano ambao umekusanya mikoa hii miwili yenye majimbo 6, mikoa hii miwili ambayo ina wilaya za kanisa 72, mikoa hii miwili ambayo ina jumla ya makanisa 1111, mikoa hii miwili ambayo ina jumla ya wachungaji 1288, kwa lengo la ya spiritual emphasis, mkazo wa kiroho kwa watumishi, lakini pia kwa lengo la kuhuisha utendaji wetu wa dira yetu ya maendeleo ya miaka 13 ya moto wa uamsho, ambayo katika yote jumlisha yote ina mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, Great Commission, kueneza Injili, kuifikia nchi na ulimwengu wa Injili, kutafuta na kuokoa kilichopotea. Lakini sababu ya pili ya dira yetu sisi ina focus kwenye leadership development, kwa sababu watakwendaje? Wanasema mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni nini? Ni wachache. Kwa tunawekeza katika kuibua viongozi, na tunatarajia katika miaka hii 13 tutaibua viongozi wapya wa kanisa 35,000. Na tutapanda makanisa mapya 30,000 katika maeneo 40,000 ambayo tumeainisha. Hiyo ndio sababu yetu ya pili, au lengo letu la mkakati. Lengo letu la tatu, mkakati wetu sisi ni swala zima la community development, yani swala zima la miradi na maendeleo. Huwezi kuishi kwenye nchi yenye uchumi wa kati chini au yenye watu wengi maskini, halafu kama kanisa usifanye kitu chochote kuigusa jamii na kutatua matatizo ya jamii. Kwa hiyo tuko hapa kunoana, kuhimizana na kuchocheana kuwa hodari katika kufikia malengo hayo tuliyojiwekea na ambayo Mungu ametupa. Tumeanza siku ya Jumatatu na tunamaliza kesho usiku, na Ijumaa tunatawanyika, Jumamosi tunatawanyika, kesho kutwa Jumamosi tunatawanyika. Kwa hiyo na napenda kukupa tu taarifa kwamba shughuli hii inaendelea vizuri sana.
Na ninapokukaribisha useme na watumishi hawa wa Mungu wa kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God, nataka nitoe maombi mawili. Ombi la kwanza nitoe kwako, nitoe kwa mkuu wa chuo hiki cha Dar es Salaam University kupitia kwako. Na nashukuru mwakilishi wa Vice Chancellor yuko hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninafahamu kwamba Mheshimiwa Rais ana maono ya kujenga domu, ukumbi ule wa ndani, tunaita indoor sijui nini, siku za hivi karibuni katika jiji la Dar es Salaam. Lakini hili ndio lango la kuingia nchini na ndio jiji la watu wengi la biashara. Dar es Salaam hatuna ukumbi mkubwa unaoweza kuchukua watu hata 7,000, 8,000, 10,000 na kuendelea. Tulitamani sana hata watumishi wote wa mkoa wa Pwani Dar es Salaam, kama nilivyokuambia ni 1288. Kwa hiyo wangekuja wote hapa pasingetutosha. Jamani, Bwana asifiwe. Na hakuna taasisi hapa Dar es Salaam yenye nguvu na ya zamani na inayokusanya watu wengi mahali pamoja kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo ningeomba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kama mmewekeza Mlimani City pale, mngepanua kuweka ukumbi mwingine mkubwa zaidi wa Mlimani City, kwa sababu ungesaidia kwenye mahafali ya chuo, lakini pia ungetusaidia na sisi, kwa sababu hapa kuna malazi, unaweza ukalaza hata watu 10,000 bila shida, na kupata mahali pamoja ambapo kuna ukumbi na malazi sio rahisi. Hiyo ndio tofauti sasa kubwa. Jamani, Bwana asifiwe. Na shukuru kwa sababu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umepokea, na amini Chancellor wa chuo mzee wetu Jakaya Mrisho Kikwete anatusikia huko aliko, na Chancellor, Vice Chancellor pia mtendaji anasikia, na ninaamini kuna kitu kitatokea. Sisi tumejenga ukumbi pale Dodoma, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa sasa Dodoma hakuna ukumbi mkubwa kama wa TAG. Unaweza kuchukua watu 6,000, lakini tumejenga kwa force account kwa bei ndogo sana, lakini ukumbi wenyewe unatisha. Na wizara nyingi zinafanyia shughuli zao sasa hivi pale kwenye ukumbi wetu, ikiwemo ya TAMISEMI. Kwa hiyo mkitaka ushauri shauri, najua mna Ardhi University hapa karibu, lakini sisi tumo, tunaweza tukasema pita hapa, pita hapa, pita hapa, mambo yatakutokea. Cost effective, attractive and practical auditorium to save the city and republic of our nation. Praise the Lord. Jamani, Bwana asifiwe. Ombi la pili, Mheshimiwa, Ndugu yetu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Albert Chalamila, ni mahususi kwa serikali yako ya mkoa. Sisi TAG mwaka ujao tunatimiza miaka 85 ya uhai wa kanisa letu hapa Tanzania. Tulianza rasmi mwaka 1939. Sasa katika vikao vya wiki 4 zilizopita vya halmashauri kuu na baraza la waangalizi ambao ni wakuu wa wilaya kwa upande wetu sisi kule TAG wa kanisa, kwa pamoja waliamua kwamba tufanye sherehe kubwa ya kumshukuru Mungu, ambayo sherehe hiyo itaanza kuanzia mwezi wa Machi kwa ngazi za chini na hatimaye kilele kuwa wiki ya tarehe 8 mpaka 14, na kilele hiki kanisa la TAG kimechagua kiwe kwenye jiji lako la Dar es Salaam, ambayo itakuwa ni mwezi wa 7, tarehe 8 mpaka 14 mwezi wa 7 2024. Tarajia katika kongamano hili kuwa na katika kilele hiki kuwa na mkutano wa Injili kwa wiki nzima, kila siku kuanzia saa 9 mpaka saa 12 jioni, ambao utakuwa wazi kwa yeyote yule, kwa kila mtu wa jiji la Dar es Salaam. Tunatarajia kuwa na kongamano kubwa la vijana zaidi ya 10,000 ambao litafanyika kila siku katika hiyo wiki asubuhi, kuanzia asubuhi mpaka saa 7 mchana. Tunatarajia pia kuwa na community outreach, kuifikia jamii yetu kwa misaada mbalimbali ya kijamii katika ngazi mbalimbali, na kilele kitakuwa National Stadium. Bado tunaendelea na majadiliano kwamba iwe National Stadium au iwe kwa Mkapa, na uamuzi utafanyika hivi karibuni. Na tunatarajia siku hiyo tarehe 14, siku ya kilele, tutafanya ibada ya siku ya Jumapili pale National Stadium, na tunatarajia watu zaidi ya 75,000 watahudhuria. Tunataka tutumie uwanja ule wa chini na majukwaa, na kwa hesabu zetu vyote hivyo vikitumika, watu hawa wanaweza wakaenea. Sasa tunatarajia pia kuwa na wageni zaidi ya 200 kutoka nchi mbalimbali za dunia. Kanisa hili lina mtandao duniani kote. Lakini pia tunatarajia kuwa na mgeni rasmi. Tumeanza mazungumzo na Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje ili serikali tusaidie kumwalika rais wa nchi jirani mojawapo, Rais Dr. Lazarus Chakwera, kuwa mgeni rasmi, na viongozi waandamizi wa dola ya Tanzania pia kuwa pamoja nao. Tumewahi kufanya sherehe kama hizi huko nyuma, alikuja mzee wetu Kikwete na alikuja mzee wetu Marehemu Magufuli ambaye aliwakilishwa na Mheshimiwa Majaliwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya kumwalika Rais Chakwera ziko kubwa tatu. Jambo la kwanza, huyu rais kabla ya kuwa rais alikuwa anakuja kuhubiri huku Tanzania TAG, na amehubiri TAG kwa miaka mingi sana. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini sababu ya pili ni kwa hiyo tulitaka tu kurekindle our fellowship. Kanisa la Malawi na TAG miaka 39 huko, miaka 40 ilikuwa ni kanisa moja. Wakati wa mishonari wanaongoza, it was one general council. Kwa mkutano mkuu ulikuwa mmoja na kiongozi alikuwa mmoja. Kwa ni mapacha katika kuzaliwa. Lakini sababu ya tatu kubwa ni ile ile, kushiriki katika juhudi za serikali za kujenga mahusiano mema na bora na nchi jirani. Na kama Mungu anaweza kututumia kuwa daraja la kujenga zaidi, kuboresha zaidi, kuongeza zaidi, why not? Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo makubwa matatu. Tunafahamu uko karibu na Mheshimiwa Rais sana, basi katika ufalme wako tupigie ndogo ndogo chapuo, ombi likubalike. Jamani, Bwana asifiwe. Na wakati mwingine nimeona marais, mama naye anaweza akasema ngoja msindikize mgeni wake, maana essentially atakuwa mgeni wa serikali. Basi tukiwa pale na mama, la itakuwa ni mlipuko wa maadhimisho. Jamani, Bwana asifiwe. Nakumbuka alipokuja wakati ule wa ziara yake ya kwanza nchini kuweka jiwe la msingi pale Magufuli Bus Terminal, aliwekwa yeye jiwe la msingi, lakini mzee Magufuli alikuja pia. Kwa hiyo tutafurahi kumuona mama akija na mgeni wake to grace our celebration. Jamani, Bwana asifiwe sana. Lakini tuna mambo mengi ya kilogistics ambayo tutayahitaji, mambo ya ulinzi na usalama. Wewe ndio mkuu wa ulinzi wa usalama wa mkoa, na tutakuja ofisini kwako mara kwa mara, na kwa kweli ikikupendeza, tunakualika pia sio tu kuwa mwezeshaji, lakini sehemu ya kamati ya maandalizi. Jamani, Bwana asifiwe. Tuliwahi kufanya sherehe kama hii, baba mzee wetu Chalamila kule Mbeya, wakati ule alikuwepo marehemu wa mkoa, tulipata ushirikiano wa kipekee sana. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa hivi ni marehemu. Tuliwahi kufanya sherehe kama hizo Arusha, alikuwepo mkuu wa mkoa, sasa ni mbunge. Tulipata ushirikiano wa kipekee sana.
Na wewe sasa ninavyokufahamu, tuliona kazi zako Mbeya zilizotukuka, tumeona kazi yako Kagera iliyotukuka, Mwanza ulibipu tu ukaondoka, lakini katika ule muda mfupi tuliona mambo yako. Na tangu umekuja Dar es Salaam, mwenye macho haambiwi. Na dua yangu ni hii, sijui mama atanisikia huko aliko, amwache Chalamila Dar es Salaam mpaka tumalize sherehe ndio afanye maamuzi. Jamani, Bwana mpige makofi, dua ifike mbali, ifike mbali. Jamani, Bwana asifiwe. Haya ndiyo maombi yetu. Na baada ya maombi hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nataka nikuhakikishie jambo la tatu, kwamba TAG, falsafa yetu sisi wa Pentekoste iko tofauti na mabaraza mengine. Sisi falsafa yetu tunajua serikali inatoka kwa Mungu na iko kwa mamlaka ya Mungu, na yoyote katika serikali anayefanya kazi ya serikali ni mtumishi wa Mungu. Ole wake akivurunda, kwa sababu atahukumiwa na Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sisi kanisa na sisi asili yetu ni nani? Ni Mungu. Ninyi mmepewa majukumu na Mungu na mmepewa kazi na Mungu, na sisi tumepewa majukumu na Mungu na tumepewa kazi maalum na Mungu. Na kazi yetu sisi nambari moja ni kutafuta na kuokoa kilichopotea. Watu wasiomjua Mungu wamjue Mungu. Ninyi kwetu sisi ni partners. We are partners. Na partnership yetu, tukitaka viwanja tunavipata kwenu. Na mimi nashukuru hamjawa wachoyo, mnatupa viwanja, mnatupa hati, tunamiliki. Jamani, amina. Tukitaka kujenga vibali tunakuja kuchukua kwenu. Na ninyi hamjawa wachoyo, mnatupa vibali tunajenga. Tukitaka msamaha wa kodi tunabisha hodi, mnatupa msamaha wa kodi kwa bidhaa tunazotaka. Tukitaka kufanya ibada usiku kucha tunafanya na tunalindwa. Jamani, amina.
Ila tu mnatuambia tusipige kelele, na msingi wa imani ya Kipentekoste ni nini? Hata hivyo, nashukuru serikali inatuvumilia na kelele zetu, na Watanzania wanatuvumilia na kelele zetu. Ndio Utanzania, tunavumiliana na kuchukuliana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukitaka vibali vya mikutano ya Injili mnatupa. Sasa tupate wapi sisi mtu kama huyu? Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo sisi ninyi ni partners wetu kwa maana hiyo. Ya Kaisari tumwachie nani? Ushirika wa serikali katika shughuli zetu. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa kazi yetu sisi kama partners tuliopewa ni kuwa chumvi ya taifa. Chumvi ya nini? Na wajibu wetu kwa taifa kama chumvi namba moja, chumvi inaponya taifa. Kwa hiyo sisi we are agents, Tanzania Assemblies of God, we are agents of healing of the nation. Mboga chupuchupu ukiweka chumvi tunakuwa tamu, inanoga. Tatu, chumvi it transform, inabadilisha. Na hii ndio kazi ya TAG, kubadilisha. Saidi Mwema alipokuwa Inspector General wa Taifa, rekodi zetu kama jeshi la polisi, kwa utafiti wao anasema katika watu ambao wako magerezani kwa uchache mno na wanapatikana kwa nadra mno, hata tukiwakamata tunashangaa, wa Pentekoste. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu imani yetu sisi ni kuwafanya waliopo gizani waje wapi jamani? Waliopo kwa shetani waje wapi jamani? Kwa Yesu Kristo. Imani yetu sisi ni kuwafanya watu waovu wawe wema. Agent, the agent of change, kutoka ubora kwenda ubora kwenda ubora kwenda ubora. Bwana asifiwe. Na kazi nyingine ya chumba, wewe na serikali yako, tunamwombea Mheshimiwa Rais. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sisi ni chumvi, tunalinda. Jamani, Bwana asifiwe. We protect. Sasa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi utaratibu wetu kama kuna mambo, kwa sababu pia sisi tunataka kuwa raia wema wa taifa, ambayo tunahisi serikali ngazi yoyote haifanyi vizuri, sisi approach yetu sio kupayuka payuka.
Ndio maana huwezi kunisikia mimi napayuka payuka, japo na uwezo. Sasa hivi hapa nchini tuna makanisa 14,600. Idadi ya makanisa yote nchi nzima 14,600. Na tunakusudia kupanda makanisa 30,000. Kwa piga hesabu hapo, within by 2033 tutakuwa makanisa 45,000. Na itakuwa. Sasa unajua hiyo ni sauti. Lakini sisi utaratibu wetu hatuvumi, tumo. Ila utaratibu wetu sisi, mimi na simu ya rais, kama kuna jambo naweza nikaongea na Samia moja kwa moja, Dokta Mheshimiwa Rais wetu moja kwa moja. Nina simu ya mpango, nina access ya mpango, naweza nikaongea naye moja kwa moja. Naweza nikaongea na waziri mkuu moja kwa moja. Naweza nikaongea na waziri yoyote, hata naibu waziri mkuu, tuna contact zake, naweza kuongea naye moja kwa moja. Wewe naweza kuongea na wewe moja kwa moja kama kuna issue. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndio maana hutusikii tunapayuka. Hatupendi sana kushughulikia vibaya, bado kuna maboriti tunapambana nayo. Huo ni unafiki. Na TAG sio mnafiki. Nakushukuru tena kwa kuja. Na nakushukuru ulipofika Dar es Salaam tu kuripoti, hukukaa hata wiki ukataka kuonana na mimi. Nilikuwa na safari na ziara, ilikuwa nje ya nchi, nikamwomba makamu askofu mkuu na delegation ya majimbo yote ya Dar es Salaam waje kukuona, na ulikaa nao, na klipu yako ya hotuba tunayo mpaka leo. Tunakushukuru kwa kutujali na kututhamini. Jamani, Bwana asifiwe. Baada ya maneno haya, si ni machache? Baada ya maneno haya machache, sasa naomba tusimame nimkaribishe mheshimiwa sana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu yetu Albert Chalamila aongee na mkutano huu. Naomba tumpokee.
Tangaza na NYTV kwa habari mbalimbali, matangazo ya kanisa, matangazo ya huduma, matangazo ya biashara na chochote ambacho unatamani Watanzania wakijue. Tangaza na NYTV, kituo bora cha matangazo. Tupo Tegeta Nyuki. Kwa mawasiliano zaidi tupigie
0712 45 52 52 au 0688 13 19 14.
NYTV, kituo bora cha matangazo.